Utekelezaji wa upangaji mji kupitia mradi huu tumezingatia mgawanyo wa matumizi mbalimbali ya ardhi. Hapa tupo kwenye ukanda wa fukwe kama unavyoona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na tumezingatia faida ya ukanda huu wa fukwe kwa kuweka matumizi ambayo yanaendana na kivutio cha fukwe. Tuna hoteli zimepangwa na kupimwa. Ukanda huu wa huku chini tulipo hapa tunatarajia kuwa na hoteli kama 74.
Ndio.
Kwa hiyo ukanda umedisainiwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwenda hadi kule kwa ajili ya mahoteli ambao kutakuwa kuna bloku zitakazokuwa zinaangalia ziwa na bloku nyingine ambazo zitakuwa nyuma.
Ndio.
Hata hivyo, mgawanyo wa matumizi hayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa sio tu mahoteli. Tumezingatia matumizi mengi sana. Kwanza makazi, kwa sababu lazima tuwe na watu ambao watakuja kuleta makazi huku ili matumizi mengine ambayo yatakuwa ya kibiashara, ya uendeshaji wa miundombinu kama viwanda, tupate watu watakaoweza kufanya huko.
Ndio.
Kwa tuna viwanda vikubwa na vidogo tumezingatia, na tumejua mji huu unavyokuwa lazima watu watahitaji kula. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo tumezingatia kuweka mashamba ya mjini. Hatutaweza kusema kwamba tupange tu mji sasa hata mboga, viungo, nyanya, tusubiri wilaya za pembezoni ndio zitulishe. Kwa hiyo kutakuwa kuna matumizi ya mashamba ya mjini. Lakini huduma za jamii, elimu, kuna maeneo ya shule yamepangwa, kuna maeneo ya viwanja vya michezo, maeneo ya maziko tumezingatia hayo. Na pia tumezingatia uhitaji wa ufanyaji biashara kwa hali kubwa. Yaani kwa mfano tunavyoongelea zile malls. Kwa kuna viwanja vya malls tumepanga huku. Vipo huku, ramani tunazo, nyingine zimeshaidhinishwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ndio.
Kwa hiyo lengo letu ni kwamba tupange mji kupitia fedha hizo ambazo serikali imetoa na tuhakikishe tunaweka mgawanyo wa matumizi ya ardhi ambayo yatakidhi mji unavyokuwa. Kwa tumejitahidi hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na tunatarajia mradi huu utakuwa una viwanja 3500. Lakini tunathamini sana ofisi ya mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela imeshaona hali ya Ilemela inavyokuwa. Kuna eneo linaloitwa Ilalila wameshaliingiza sasa hivi kwenye mpango na kuandalia michoro. Tunatarajia fedha zitakazokusanywa hapa kupitia utekelezaji wa mradi huu wahamie upande wa Ilalila kule ambapo kuna hospitali ya wilaya, kwa sababu kuna miundombinu ya umma, kwa mji kule utaanza kukua kwa haraka, ili tuweze kuusimamia na kuzuia usiharibike sana.
Ndio.
Kwa hiyo tumeona mradi huu utakapomalizika watahamia fedha ya pili kule.
Shukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutuletea fedha mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunapima ardhi na kwa ajili ya kumilikisha, kuhakikisha miji yetu inakuwa inapangika kama miji mingine ya kisasa zaidi. Kwa hiyo leo hii nimealikwa na uongozi wa manispaa ya Ilemela, na kama unavyoona hapa wamechukua eneo kubwa zaidi ya ekari 900 na viwanja zaidi ya 3,500 ambavyo vitapangwa na wamefika hatua nzuri. Kwa taarifa nilionayo, wiki ijayo wanaanza biashara ya kuuza viwanja au mwezi wa 5 kwa ujumla wakati wowote. Na hapa tulipo kama mnavyoona ni Ziwa Victoria. Ni eneo ambalo ni la kipekee, limetengwa kwa ajili ya hoteli. Kwa hiyo kutakuwa na hoteli zaidi ya karibu 70 zitakazokuwa mwambao mwa Ziwa Victoria. Lakini jumla wana viwanja zaidi ya 100 vya kujenga mahoteli, na eneo hili ni muhimu. Sorry. Kwa nichukue nafasi hii kualika Watanzania popote pale walipo, walioko ndani ya nchi na nje ya nchi, waje wachangamkie fursa za kipekee. Kwa hiyo kutakuwa na viwanja vya kila aina, viwanja kwa supermarkets, viwanja kwa ajili ya makazi, viwanja kwa ajili ya biashara, malls, mahoteli, michezo, kwa ajili ya elimu, kwa ajili ya huduma za kijamii pamoja na afya. Lakini njia hii pia ni maeneo ambayo tumeomba fedha kwa ajili ya kuweka barabara ya lami. Kwa hiyo ni eneo litakalopitika ndani ya muda mfupi ujao baada ya mipango ya serikali kukamilika. Lakini nipongeze uongozi mzima wa ardhi, ikiwemo ofisi ya kamishna wa ardhi wa mkoa pamoja na wataalamu wa ardhi wa Ilemela. Kazi hii imefanywa na wazalendo, lakini kazi hii tungeipa kampuni, fedha zingeenda zaidi ya mara mbili au tatu pamoja na ucheleweshwaji. Lakini vijana wetu wametumia muda wao, nguvu zao kuhakikisha zoezi hili linafanyika kizalendo.
Na ni zoezi ambalo litakuwa ni endelevu. Fedha itakayopatikana hapa haitapelekwa kwenye matumizi mengine. Kikubwa ni kuendelea kununua maeneo mengine, kuyapima, kulipa fidia, kuyapima na kumilikisha. Itasababisha sasa mji wetu uendelee kuwa ni miongoni mwa miji ya kisasa Tanzania.
Naitwa Shukrani Kyando, mkuu wa idara ya mipango miji na ardhi, halmashauri ya manispaa ya Ilemela. Lakini hapa nitazungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela. Eneo hili kama ambavyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa amelizungumza, tuna viwanja zaidi ya 3,500. Tumefanya utoaji wa ekari takriban 900 na ukanda wa beach tumeambaa urefu wa kilomita 2.5 ambapo tumetenga hotel sites zaidi ya 70. Lakini pia hili ni eneo muhimu kwa ajili ya uwekezaji. Tumeandaa maeneo ya college, tumeandaa maeneo ya sekondari, tumeandaa maeneo ya matumizi yote. Lakini zaidi ya hapo, nipende kuutaarifu umma kwamba kazi ambazo tayari tumeshazifanya hapa ni kwamba upimaji umeshakamilika. Sasa hivi tunaenda kwenye hatua ya kuweka miundombinu. Kama mnavyoona umeme uko tayari katika eneo la mradi, kwa ambacho kitafanyika ni extension tu ya hiyo miundombinu, lakini tunaenda kuweka miundombinu ya barabara katika hili eneo lote. Hizi barabara zina urefu wa takriban kilomita 80 ndani ya mradi. Tutakwenda kuzitengeneza zote, tunaanza mwezi Mei kwa sababu uthamini umeshakamilika, upimaji umeshakamilika, uko katika level ya approval. Kwa hiyo tunategemea hii Mei pia kutoa sasa rasmi gharama za kila kiwanja.